Ni miongoni mwa utakayosikia katika uchambuzi wa ripoti zetu. Kama ulivyosikia basi katika taarifa hiyo ya habari za ulimwengu, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vyapindukia milioni 100 ulimwenguni, huku leo hii ikiwa ni mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa Ujerumani. Taarifa za kukanganya kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona zatolewa huko Tanzania, ila wachambuzi na wanasemaje?
Watu wachukue tahadhari, watu wale vyakula vya asili vyenye kinga, watu wahakikishe kwamba popote wa penye mkusanyiko waendelee kunani, ndio tutajikinga na hiyo. Kwa nini tusiendeleze hayo badala ya kujificha? Hatuna haja ya kujificha kwenye COVID-19.
Na ripoti moja huko nchini Kenya yaonyesha watoto wadogo walio na hadi umri wa miaka 4 wanatumia dawa za kulevya pamoja na uraibu mwingine wa kilevi. Usisahau pia kuchangia katika matangazo haya ili kwa pamoja tuweze kuyafanikisha, na kwa kufanya hivyo ni rahisi tu, tuandikie maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tafuta tu DW Kiswahili alafu maoni yako yaandike na utayasikia hewani baadaye nikiyasoma katika matangazo haya. Usisahau pia tuko mubashara katika Facebook, kwa hiyo tusikilize huko pia. Na moja kwa moja basi tuanze na janga hili linalotikisa ulimwengu kwa sasa, ambapo visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimepindukia milioni 100 ulimwenguni, huku leo hii ikiwa ni mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa Ujerumani. Rais mpya wa Marekani Joe Biden, hata hivyo, ameahidi kuzidisha mikakati ya mpango wa utengenezwaji na usambazaji wa chanjo. Mengi zaidi na Saumu Njama.
Idadi ya visa vilivyorekodiwa na takwimu zilizotolewa na wakala wa kitaifa inawakilisha sehemu ndogo tu ya maambukizi halisi, kwani virusi vya korona vimeenea ulimwenguni kote. Kisa cha kwanza Ujerumani kiliripotiwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo mfanyikazi wa kampuni iliyoko Munich alipatikana na virusi hivyo, na kifo cha kwanza cha COVID-19 kiliripotiwa mnamo Machi 8. Siku mbili baadaye kulikuwa na maambukizi katika majimbo yote 16. Kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita, Marekani imerekodi zaidi ya visa milioni 25 na taifa hilo linasalia kuwa lenye maambukizi makubwa na idadi kubwa ya vifo. Biden anajaribu kugeuza mapambano dhidi ya virusi vya korona ambavyo wakati wa utawala wa Rais Donald Trump kulikuwa na taarifa mseto kuhusu uvaaji wa barakoa pamoja na tahadhari za kusambaa kwa virusi hivyo. Biden amesema kutoa chanjo kwa watu wote wa Marekani ni changamoto kubwa na mpango uliorithiwa kutoka kwa utawala wa Trump ulikuwa katika hali mbaya kuliko walivyotarajia. Uingereza nayo pia idadi ya visa vya COVID-19 imepundikia 100,000 huku mataifa mengine ya Ulaya yakizingatia kuimarisha mipaka yao kwa matumaini ya kufungia nje virusi vipya vinavyosambaa kwa kasi zaidi. Kulingana na shirika la habari la London Times, serikali ya Uingereza itatangaza kwamba wasafiri lazima wakae karantini katika hoteli karibu na viwanja vya ndege kwa siku 10 baada ya kurudi kutoka nchi 30 zilizo hatarini, haswa Amerika Kusini na Kusini mwa Afrika. Ireland kwa mara ya kwanza imeanzisha sheria za karantini za lazima kwa wanaoingia nchini humo na pia kuongeza hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona hadi Machi 5. Miongoni mwa mataifa mengine ya Ulaya yanayopanga kuimarisha udhabiti wa mipaka ni Ujerumani, ambayo kwa sasa inazingatia kusitisha kabisa safari za ndege kuingia nchini. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer amesema hatari za aina ya virusi vya korona inawalazimisha kuzingatia kuweka vigezo vikali zaidi. Kampeni ya chanjo ya Ulaya inalegalega baada ya kampuni ya AstraZeneca kuonya kuwa haitaweza kufikia malengo yaliyoahidiwa juu ya usafirishaji wa chanjo hiyo kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya, wiki moja tu baada ya kampuni ya Pfizer kusema pia inachelewesha kiwango cha usambazaji wa chanjo hiyo. Viongozi wa jamii ya Kiyahudi wanasema kwamba janga hilo limezidisha chuki Ujerumani, huku Uturuki na Sweden zikiongeza muda wa vizuizi ili kudhibiti maambukizi.
Tukisalia katika masuala hayo kuhusiana na virusi vya korona, ni kwamba Kanisa Katoliki nchini Tanzania limetoa waraka kuwaonya Watanzania kujihadhari kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini humo, huku waziri wa fedha nchini humo naye hapo jana akiwaonya wafanyakazi wake kuhusiana na suala hilo hilo, ila wizara ya afya imetoa taarifa na kukanusha kuwepo kwa virusi hivyo nchini humo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, Gwandumi Mukatobe, na kwanza nimemuuliza, je, taarifa hizi za kukanganya zinamaanisha nini?
Ina maana kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba Tanzania sio kisiwa. Tanzania ina miingiliano na mataifa mbalimbali, tuna mahusiano na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wakati watu wanaingia na kutoka Tanzania, si tu kwamba tunafanya biashara au tunatembeleana, lakini tunaambukizana pia. Kwa ni muhimu sana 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 kwamba kwa maingiliano hayo hatuwezi kukwepa athari zozote za ugonjwa wowote. Mimi napongeza sana tamko la waziri wa fedha, napongeza waraka wa Askofu Nyaisonga, ni waraka ambao umetukumbusha vizuri na nimempongeza kwa kweli.
Unafikiri ni kwa nini serikali inasita kujitokeza na kuwaambia Watanzania ukweli kwamba kuna tatizo hili na hili, kwa hiyo mnastahili kuchukua hatua kama hizi?
Sielewi, lakini pia sio serikali tu, wataalamu wa afya ambao wanajua na wanapima, wana vipimo, kwa nini wamekuwa kimya mpaka ajitokeze askofu? Kwa sababu hata serikali inaajiri wataalamu ili waishauri. Inakuwaje wamekuwa kimya? Tuna madaktari bingwa kabisa, tuna maabara ya kitaifa inayoweza kupima corona COVID. Kwa nini wako kimya? Hii imetisha, kwa sababu nafikiri hata rais mwenyewe anapaswa kushauriwa na wataalamu. Ila tu niseme tu kwamba sisi kwa mara ya mwisho takwimu zilitolewa mwezi wa 5 kwamba tulikuwa na maambukizi kama 500 na haikutolewa tena, na rais alisema Mungu ametusaidia, ametuepusha na corona.
Na wewe kama mchambuzi unaamini hilo?
Lakini kama nilivyosema, hilo lingekuwa linatoka kwa wataalamu wa afya ningeweza kuamini, lakini kama linatolewa kisiasa ni ngumu sana kuweza kuamini, kwa sababu vitu vyote tunavisikia kutokana na wataalamu wana sayansi. Ingekuwa vema sana kwamba pia tungesikia sasa tamko kwa kiongozi mkubwa wa nchi, hali iliyopo sasa, kwa sababu vifo pia vimekuwa vingi. Tamko la serikali ingekuwa ni muhimu sana, watuonyeshe mwelekeo, tumefika wapi, badala kila mtu anajitamkia pembeni.
Na wewe mwenyewe hali unaionaje kama Mtanzania unaishi huko Tanzania?
Mimi niliwahi kusema huko nyuma kwamba kama kuna mafua ambayo ni mepesi kuliko mafua mengine yoyote, kuliko influenza, basi ni COVID-19. Watu wachukue tahadhari, watu wale vyakula vya asili vyenye kinga, watu wahakikishe kwamba popote wa penye mkusanyiko waendelee kunani, ndio tutajikinga na hiyo. Kwa nini tusiendeleze hayo badala ya kujificha? Hatuna haja ya kujificha kwenye COVID-19.
Kwa msimamo uliochukua serikali ya Tanzania, unafikiri kweli serikali ya Tanzania inaweza kununua chanjo? Kwa sababu rais alitangaza kwamba Tanzania haina virusi vya corona.
Ninafikiri kwa sasa hivi anaweza akabadilisha msimamo wake, hasa hasa akipata ushauri wa kitaalamu. Kwa hali inayoendelea sasa hivi, vifo vinavyotokea, ili tusiendelee kuwa na hofu, tunahitaji tena kutiwa ujasiri na rais.
Alikuwa ni Gwandumi Mwakatobe, huyo mchambuzi wa masuala ya siasa kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Tukisalia huko Afrika Mashariki, ripoti iliyotolewa na mamlaka ya taifa inayopambana na dawa za kulevya nchini Kenya NACADA imeonyesha kuwa watoto wadogo walio na umri wa miaka 4 wanatumia dawa za kulevya pamoja na uraibu mwingine wa kilevi. Ripoti hiyo inatolewa wakati visa vya wanafunzi kuteketeza mabweni vikiongezeka nchini humo. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Ripoti hiyo ambayo imewasilishwa bungeni imewalaumu wazazi kwa kuwatelekeza watoto wao wanapowalea. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa wanafunzi nusu milioni wa shule za sekondari wamewahi kutumia dawa za kulevya. Watoto 370,000 wamewahi kutumia mairungi ama miraa. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa wanafunzi 314,000 wametumia tumbaku huku 162,000 wakivuta bangi. Wanafunzi 50,000 wamevuta petroli. Inaongeza kusema kuwa wanafunzi 26,058 wanaoenda shuleni wamevuta dawa ya kulevya aina ya heroin, kama anavyofafanua Victor Kioma, afisa mkuu mtendaji wa NACADA.
About 7.8% of our children in secondary
Takriban asilimia 7.8 ya watoto wetu katika shule za upili wanatumia dawa za kulevya.
are
Hiyo ni ishara kuwa tunakabiliwa na janga kubwa.
that tells you that we have a serious problem. We have a serious problem.
Ufichuzi huo unajiri huku serikali ikishinikiza mabadiliko kwenye sheria kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Serikali inapania kuongeza adhabu kali kwa wakosaji kwa kuwatoza shilingi milioni 50 pamoja na kifungo. Mswada huo ambao umewasilishwa na NACADA pia unawalenga maafisa wa polisi wanaoshirikiana na walanguzi ili kukwepa sheria. Mishi Mboko ni mbunge wa Likoni, Anasema vita hivyo ni vigumu kuvikabili kwani kuna baadhi ya maafisa wa polisi wanaohusika.
Likoni majina ya waliouza drugs Likoni wanajulikana, na majina polisi washaambiwa ni kina nani, ni kina nani, wanajulikana, wanaishi wapi, wanakaa wapi na ni kina nani. Lakini kila saa unaambiwa ati hawajashikwa na evidence.
Kinachosikitisha zaidi ni kuwa dawa hizo za kulevya zinachangia kwa utovu wa nidhamu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Ripoti hiyo inasema kuwa idadi ya wanafunzi wanaotumia mihadarati huenda ikawa ya juu zaidi kwa sababu visa vingi haviripotiwi. Inasema kuwa kuna uwezekano mkubwa kwa watoto ambao wazazi wao wanatumia dawa za kulevya kuzitumia pia. Abdul Yusuf ni Sheikh na hapa anafafanua zaidi.
Leo kumekuwa na idara mbalimbali zinaundwa, lakini hakuna linachofanya. Ombi letu kwanza, ikivunjwa hicho kitengo kwa sababu kimeshindwa kuwajibika katika kupambana na madawa ya kulevya.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa wazazi wanastahili kuwajibika na kuzingatia tabia za watoto wao badala ya kuwaachia walimu majukumu ya ulezi. Ripoti hiyo aidha inakamilika kwa kusema kuwa mazingira ya shule za msingi na sekondari sio salama kwani dawa za kulevya zinatumika na wanafunzi. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tukitoka Kenya sasa tuangazie mengine ambapo rais wa Marekani Joe Biden amezungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin jana na kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo mkataba wa kudhibiti makombora ya masafa marefu na kuwekwa kizuizini kwa kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny. Rashid Chilumba na maelezo kamili.
Kulingana na ikulu ya Marekani, wakati wa mazungumzo hayo, Rais Biden amemweleza Putin juu ya wasiwasi alionao kuhusu kukamatwa kwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi Alexei Navalny, tuhuma kuwa Moscow ilihusika na shambulizi la mtandao la hivi karibuni dhidi ya Marekani na madai kwamba Urusi imewalipa wanamgambo kuwaua wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Kwa upande wa ikulu ya Kremlin yenyewe, taarifa yake imejikita kuzungumzia majibu ya Putin kwa pendekezo la Biden la kurefusha mkataba kati ya Marekani na Urusi wa kudhibiti silaha nzito unaofahamika kama New START. Ijapokuwa taarifa kutoka Washington na Moscow zimetilia uzito mambo tofauti pande zote mbili, lakini zimeashiria kwamba mahusiano kati ya Urusi na Marekani walau katika siku za mwanzo za utawala wa Biden yataongozwa na shauku ya kutochochea mivutano, lakini vile vile bila ya kuharakisha kumaliza tofauti zilizopo baina ya mataifa hayo hasimu tangu enzi ya vita baridi. Kuhusu swala la mkataba wa New START, marais hao wawili wamekubaliana wajumbe wa kila upande wakamilishe haraka makubaliano ya kurefusha kwa miaka 5 utekelezaji wa mkataba huo wakati muda wa sasa utakapofikia mwisho mnamo mwezi unaokuja. Ingawa viongozi hao wawili wamekubaliana kurefusha mkataba huo, ikulu ya White House imesema Rais Biden amemweleza waziwazi Rais Putin kuwa nchi yake inaunga mkono uhuru wa Ukraine wakati Urusi inawaunga mkono waasi wanaotaka kujitenga mashariki mwa nchi hiyo. Biden pia aliweka mezani tuhuma za kuhusika kwa Urusi kwenye shambulizi baya kabisa la mtandao maarufu SolarWinds lililozilenga idara za usalama za Marekani na ripoti kwamba Moscow inatoa fedha kwa wanamgambo wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani walioko Afghanistan. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki amesema Biden hakutaka kufunika kombe wakati wa mazungumzo hayo.
His intention was also to make clear that the United States will act firmly in defense of our national interests in response to malign actions by Russia.
Nia yake pia ilikuwa ni kuweka wazi kwamba Marekani itachukua hatua nzito kulinda maslahi yetu ya taifa na katika kujibu vitendo vya chokochoko vya Urusi.
Ama kuhusu swala la mkosoaji wa serikali ya Urusi Alexei Navalny, Biden amemweleza Putin kuwa hakubaliani na jinsi serikali yake inavyomwandama kiongozi huyo wa upinzani. Mazungumzo hayo ambayo ni ya kwanza tangu kuapishwa kwa Biden yamefanyika wakati rais huyo mpya wa Marekani analenga kubadili sera ya nchi yake kwa kuchukua msimamo mkali kuelekea Urusi baada ya mtangulizi wake Donald Trump kujivutavuta kumkabili moja kwa moja Rais Putin.